Shalom, shalom. Prophet Christian Komba, the Seer. Karibu tujifunze pamoja kitu ambacho nina uhakika kitaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Leo naomba tujifunze kuhusu thamani yako. Nikukumbushe, wewe ni wa thamani. Haijalishi watu wanasema nini, wanaongea nini juu ya maisha yako, wamekutabilia mangapi, wamekutamkia mangapi, wameandaa mangapi mabaya ya kupate. Haitobadilisha kwamba wewe ni wa thamani na Mungu anakutazama kwa jicho la kipekee sana. Naomba nikutolee mfano wa mnyama ambaye kila mtu anamfahamu, mbwa. Wengine wanamuita dog kwa jina la Kiingereza. Huyu mnyama ni mnyama ambaye thamani yake, umuhimu wake unaonekana kipindi cha malindo. Wakati analinda, wakati anawinda, mwenye yule mbwa huona thamani ya mbwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini malindo yakiisha au muda wa kuwinda ukiisha, thamani ya mbwa hupotea, thamani ya mbwa haionekani tena. Ndipo mbwa anatupiwa bandani, anatupiwa nyama chini, kwa sababu thamani yake imepotea. Kuna wanadamu kwenye haya maisha huitambua thamani ya mtu kipindi tu ambacho wao wana shida na yule mtu, lakini shida zao zikiisha, thamani ya yule mtu haionekani tena. Inawezekana kuna watu wamekufanya wewe kuwa mbwa wa maisha yao, yaani wanakutumia pindi wao wakiwa na shida ya kitu fulani, pindi wao wakiwa na uhitaji wa kitu fulani. Leo nisikilize vizuri, ili kuanzia leo uilinde thamani yako na usiruhusu mtu yoyote aitumie vibaya thamani yako au aishushe thamani yako. Leo utajifunza kutoka kitabu cha Mwanzo. Kuna mtumishi wa Mungu pale anaitwa Yusufu. Yusufu anafanya vitu vya ajabu sana katika kipindi chake, lakini alipokuwa anaanza hakuna mtu aliyeona thamani ya Yusufu. Baba yake Yusufu akimtazama Yusufu alikuwa kama ni mpelelezi wake, lakini ndugu wa Yusufu wakimwangalia Yusufu walikuwa wanaona Yusufu kana kwamba ni mbea kwa baba yake. Lakini Wamisri wafanyabiashara walikuwa wakimwangalia Yusufu, walimwona Yusufu kana kwamba ni bidhaa inayopaswa kununuliwa. Lakini Mungu pekee alikuwa akimwangalia Yusufu, anaona kwamba ni waziri mkuu, ni mtawala, ni kiongozi. Kwenye maisha unayoishi huwezi kuzuia watu wasikutazame vile ambavyo wao wanaamini ni sawa kwao. Kikubwa ni wewe kuijua thamani yako. Kikubwa ni wewe kuizuia thamani yako isitumiwe vibaya. Tunamwona Yusufu alipojua thamani yake kwamba yeye ni waziri mkuu, licha ya kwamba baba yake aliona ni mpelelezi, licha ya kwamba ndugu zake waliona yeye ni mbea, licha ya kwamba Wamisri waliona yeye ni bidhaa, lakini yeye aliamini ni kiongozi, na akaamini siku moja atakuja kuwa kiongozi mkubwa kwenye maisha anayoishi. Remind you, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Remind you, wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Remind you, wewe ni kiongozi mkubwa sana unayesubiriwa. Ishu ni kuijua thamani yako. Ishu ni kutembea na thamani yako. Ishu ni kuzuia asitokee mtu yoyote akairudisha nyuma thamani yako, kwa sababu thamani yako ndiyo utajiri wako. Utajiri wako umefungwa katika thamani yako. Kuna baadhi ya vitu vinarudisha watu thamani zao, na leo naomba nikufundishe. Number 1, kujitambua wewe ni nani. Number 1, kujitambua wewe ni nani. Usipojijua hauwezi kujithamini, na kama wewe huwezi kujithamini, usitegemee atainuka mtu mwingine atakayekupa thamani. Kwa jambo la kwanza, anza kujithamini wewe. Anza kujijua wewe ni nani. Anza kujijua unastahili nini kwenye haya maisha. Anza kujijua unastahili kuishi kwenye haya maisha. Alafu tembea vile unavyojiona. Biblia inasema ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Wewe unajionaje? Hakuna mtu atakaye kuthamini kama wewe mwenyewe haujipi thamani. Hakuna atakaye kuthamini kama wewe mwenyewe haujihisi unastahili kuthaminiwa. So number 1, jipe thamani. Lakini number 2, namba 2 ambayo itakuwa kizuri zaidi, Jitambue unataka nini. Sio kila kitu inabidi ufanye. Sio kila sehemu unatakiwa kwenda. Sio kila biashara unatakiwa kuifanya. Sio kila kazi unatakiwa kuifanya. Sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Kuwa selective na sio dhambi. Jua unataka nini. Remind you, Yesu Kristo mwenyewe hakuwachukua kusanyiko la watu wote kutembea nao kuwa wanafunzi wake. Yesu Kristo alikuwa na watu, alicheza nao. Alipofika umri fulani akaanza ufundi seremala, kuna watu alifanya nao kazi, lakini tazama, wakati wa hatima ulipofika, alienda kuwachukua wavuvi wa kina Petro na kutembea nao. Kwa sababu gani? Alijua anataka nini kwenye maisha yake. Alijua ana hatima gani. Alijua ana kusudi gani. How about you? Unajua thamani yako? Unajua kusudi lako? Unajua umeumbwa ufanye nini na kwa wakati gani? Basi jijue wewe ni nani, number one. But number two, jijue unataka nini. Hiyo itakusaidia sana. Number three, usimsikilize kila mtu. Funga sikio lako. Sio kila anayekushauri upokee ushauri na kuufanyia kazi. Sometimes ukipokea ushauri upime, uchuje na ufanyie kazi. La sivyo utaendelea kuwa mbwa wa wengine. Naitwa Prophet Chris. Ninaamini wewe sio mbwa. Ninaamini wewe ni mtu mwenye hatima kubwa. Naamini wewe sio mbwa. Wewe ni mke wa mtu mwenye familia bora. Naamini wewe sio mbwa kwa sababu tumbo lako limebeba uzao. Naamini wewe sio mbwa kwa sababu hatima yako haizuiriki. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatia mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, na utajifunza mengi mengi mengi. Prophet Chris the Seer, ubarikiwe, mbarikiwa.